Ushuru na makahaba watangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Watoza ushuru na makahaba. Ehe, yeye akakwama hapo, si ndio? Wewe malizia andiko inasemaje?
Akakwama. Kwa sababu
Sasa Yesu anatoa sababu ya watoza ushuru na makahaba kuingia mbinguni. Sababu ni gani? Kwa sababu
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini, lakini watoza ushuru walifanyaje?
ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini Yesu, wanatubu.
Kumbe waliamini yeye, wakiamini wanatubu. Matendo ya Mitume 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19
Hawa watoza ushuru walipokuwa na jiuza walitubu, wakaacha hiyo kazi, wakamwamini Yesu, wataingia mbinguni. Nyinyi mkuje mtuambie mbingu yenu nani ataingia kama mnakataza wenye dhambi watubu wasiingie? Soma andiko inasemaje?
inasema hivi, tubuni basi,
Kumbe watoza ushuru walifanyaje?
tubuni basi mrejee.
Tubuni basi. Kumbe watoza ushuru walitubu.
Walitubu ufalme wa Mungu.
Yesu anaambia wataingia wapi? Na niliuliza swali na huyu jamaa kwanza amejibu. Amesema ati wao Mungu wao si baba, si ndio eh?
Ndiyo,
Sasa kwa sababu amejibu, rudia andiko yenye niliuliza swali. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Akasema hawa hawana ati Mungu wao si nani?
hawana baba, sio baba.
Sasa Mungu wao ni nani tuoneshe? Inasemaje?
3:9.
3:10 inasemaje?
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao,
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Kumbe watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa nani?
wa Ibilisi nao,
Na huyo amekataa Yesu mtoto wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo ni mtoto wa nani?
Ibilisi.
Msikia hiyo? Yohana 8:44 inasemaje?
Yohana 8:44
44. Mtu akikataa yeye si mwana wa Mungu, ni mwana wa shetani.
inasema hivi,
Nyinyi Waislamu tubuni Bwana, muamini Yesu mpate uzima. Tubuni Bwana.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, baba yenu Ibilisi, Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kutenda.
Kumbe nyinyi ni wa nani? Nyinyi ni wa baba yenu nini? Ehe. Na tamaa za baba yenu. Yeye.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Ehe. Ndio, kumbe shetani alikuwa muoa na baba wa shetani ni hawa jamaa.
Muongo ni hao jamaa
Wamewadanganya Yesu si mwana wa nani?
wa Mungu.
Tubuni mrejee Yesu Bwana. Yesu anarudi Bwana. Yesu anarudi, tubuni, badilisha njia zenu. Ramadhani akuhurumia ukiingia motoni, tubu Bwana. Mwalimu wangu, muda umeisha.
Wamesema masaa wanakuwa na wasiwasi.
Na nikisoma hiyo Galatia ina muda unaisha, sijui kwa nini. Lakini ndarudi.
Ai, wewe nakwambia mambo yako hivyo. Mwalimu, ni nafasi ya sisi Waislamu kuuliza swali. Sasa sikia swali iliyoenda shule, ikakaa chini, ikatokea kwa mlango, si kwa dirisha. Haya mwalimu, karibu.
Safi kabisa. 23:17 Isaya.
Kitabu ni cha Isaya 23 23:17 23:17, kitabu ni cha Isaya.
17. Ya.
Inasema hata ikiwa mwisho wa miaka 70
Iseme hata ikiwa nini miaka 70,
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Mungu ataizuru nchi ya Tiro.
naye atarudi apate ujira wake.
Ae. Naye Mungu atarudi atapata mshahara wake. Mungu atafanya, Mungu atafanya.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Mungu kahaba bwana, Mungu wetu kahaba.
Mungu wao,
Yaani mimi namchimbia shimo naingia ndani. Nachimba shimo unaingia chulu. Sasa kuja utoe Mungu katika ukahaba.
Mungu wao kahaba.
Na haya ni maandiko ya Biblia, sio Qur'ani.
Naam, hiyo Biblia ya kwao.
Haya ni maandiko ya Biblia. Mimi nauliza swali.
Naam,
Nauliza swali katika kitabu cha Luka.
naam.
Luka 2:45.
Luka 2:45, Luka 2:45 inasema 45 inasema, na
Naam. Na walipofanya nini?
walipokosa
Walipomkosa Yesu
wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta Yesu.
Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni
Kama baada ya siku tatu wakamuona Yesu hekaluni.
ameketi katikati ya walimu
Yesu ameketi katikati ya walimu
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Nao wote waliomsikia walisabia fahamu zake na majibu yake.
Hao wote waliomsikiza Yesu walishangaa sana vile anavyojibu maswali, na walipomwona walishangaa.
Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia,
Mama yake Ambia mwanangu,
Mwanangu, mbona umetenda hivi?
mbona umetenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Naam.
Swali, huyu baba yake nani?
Aha.
Huyu baba yake alikuwa nani?
Huyu baba anatajwa hapa na Mariamu ni nani?
Nani? Bado niko na madakika?
Sekunde.
Oh, imeisha.
Sekunde, ni sekunde.
Baba yake huyo nani?
Mimi sina maneno ya kuongeza. Haya, karibu dakika zako 5. Weka tai vizuri. Haya, sawa. Nimekuona.
Ama unataka nikupe? Naona wewe tu mimi nitakununulia tai wewe. Ni kama umependezwa na hii yangu. Hii nilikwambia bei ya uwezi. Sasa kwanza Waislamu sasa wameishiwa kabisa. Chenye imebaki tu ni kuwapatiza. Sasa mada ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Hiyo ndio ilikuwa mada.
Walipoanza walisema Yesu si mwana wa Mungu.
Wa Mungu
Sasa wamekubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wanataka kujua baba yake ni nani?
ni nani?
Hiyo ndio shida. Sasa ni swali. Mwalimu sanauliza baba yake ni nani?
Ndio, ndio ameuliza hivyo.
Sanauliza hivyo. Situjibu cash cash.
Wewe tumpatie cash.
17:5 Yohana.
17:5
Mimi nadhani jamani mwalimu, kumbe bado. Swali gani hiyo? Unauliza ni kama mtu aende kwa polisi alafu aulize kuna tear gas, atapewa ngapi? Soma andiko inasemaje?
inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
Ehe. Na sasa Baba, unitukuze pamoja nami kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nao.
kabla ya ulimwengu
Kumbe Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kufanyaje?
kuweko.
Wewe kuja utuambie kama ni Daudi, kama ni Mariam. Mariam alikuweko kabla ya ulimwengu kuwako. Ukuje utuambie. Sasa Yesu anamuita baba yake. Huyo baba ako wapi? Mwalimu wangu, soma hapo 11 inasemaje?
Ndio. 11 17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. Ehe. Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini sisi tuko ulimwenguni.
nami naja kwako.
Yesu anasema nami naja kwako.
Baba mtakatifu,
Kumbe Yesu alikuwa anaenda kwa baba nani?
mtakatifu mbinguni, Baba.
Huyo baba ako wapi? Anaenda kwa nani? Na huyo ameuliza baba Yesu ni nani? Tumejibu cash ni nani?
Hiyo ni
Yaani hiyo ni cash cash. Mwalimu, sasa wale ambao wanasema Yesu si mwana wa Mungu, ujue wacha kwanza niwafundishe kitu wa Kristo. Ujue hata kama Wakristo wengine huenda hawajui ama hawajaisikia. Yesu alipozaliwa katika mwili anaitwa mwana wa Adam, mwana wa Daudi, mwana wa Yusufu. Lakini Yesu kabla hajazaliwa katika mwili na Mariamu anaitwa mwana wa Mungu. Mmesikia hiyo?
ndio.
Wagalatia 4:4 inasemaje?
Wagalatia 4:4
Yesu wako katika sehemu mbili, katika mwili na katika roho.
inasema,
Sasa nyinyi mkikuja mtuambie Yesu katika roho ni nani? Anasema andiko inasemaje?
hata ilipowadia utimilifu wa wakati,
Sasa sikilizeni andiko, ilipowadia utimilifu wa wakati, ati Mungu alimtuma mwanawe,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya
ehe, chini. Kumbe Yesu alizaliwa na mwanamke chini ya nini?
sheria,
Alipozaliwa na mwanamke akaitwa mwana wa Adamu, akaitwa mwana wa Daudi.
mwana wa Adamu, wa Daudi,
Lakini kabla hajazaliwa na mwanamke ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Hiyo ndio Waislamu wajuu kwa msikiti. Na leo mmeleta sheikh. He he he, mpaka Mwarabu leo amekuja hatari sana. Amekuja kuokoa hawa jamaa. Yaani hii jazi imeenda. Mwalimu wangu, nipatie Galatia 1:8.
Ndio. Wagalatia 1:8.
Mstari wake mpaka 9.
Wagalatia 1:8.
Wale ambao wanasema Yesu si mwana wa Mungu, ukisikia injili inahubiriwa Yesu si mwana wa Mungu, Biblia inasemaje? Soma.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Lakini Paulo anapiga marufuku, ijapokuwa sisi hata malaika ashuka kutoka mbinguni
hatahubiri ninyi injili yoyote
ahubiri injili yote yenye inasema Yesu si mwana wa Mungu, isipokuwa ambayo tunahubiriwa, tuliohubiriwa, atiafanyaje?
isipokuwa hiyo tuliyohubiriwa, na alaaniwe, na alaaniwe, alaaniwe.
Atiafanyaje? Sisi tunahubiri Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu,
Waislamu wamekataa injili Yesu si mwana wa nani?
wa Mungu,
Kulingana na Biblia wanaambiwaje?
walaaniwe.
Kurudini kwa Yesu, laana ifutike. Kujeni tu kwa Yesu, laana ishe.
Maana Yesu ndiyo tiba. 11:28 Mathayo.
11:28 kitabu cha Mathayo.
Yesu ndiye anaganga watu wenye wako msikitini. Yesu ndiye anaganga watu wenye wako kwa walevi. Ndio naona washerati na wachawi wote wakiamini Yesu wanaingia mbinguni.
Wako msikiti.
Waislamu wakibali Yesu tupo mbinguni. Soma andiko la
Inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote
Yesu anaita Waislamu na makanzu zao, kujeni kwangu nyinyi nyote,
msumbukao na wenye kulemewa na mzigo mzito,
nyinyi mmesumbuka na kulemewa na wenye mzigo mzito.
nami nitawapumzisha.
Kumbe pumziko kwa nani?
Kwa Yesu
Yesu anaita Waislamu wakuje kwa Hebu Waislamu wangapi mikono juu kwa Yesu?
kwake.
Nyinyi mmekataa, jikoni naongoja. Mnakataa? Tumwaita bure, hatujawalipisha. Mwalimu wangu, sasa wakija wanasema fanyaje?
Ndiyo.
3:19 Matendo ya Mitume.
3:19 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Yaani mtu asiyemwamini Yesu mwana wa Mungu uzima hakuna. Yaani ni kuweka, unaona vile jamaa wanachimbanga barabara hawa. Wanakuja wanaweka kwa mlango wako X kubwa nyekundu. Alafu ukikataa kutoa vitu usiku utabomolewa. Sasa nyinyi nao mkikataa kutoa dhambi kwenye msikiti, Yesu anakuja atawabomoa vibaya sana. Soma andiko linasemaje?
Inasema hivi, tubuni basi
Ndio. Nyinyi Waislamu tubuni basi na mrejee jamani, ili dhambi zenu zifanyaje?
mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zifutwe.
Mtu akikataa Yesu mwana wa Mungu ako na dhambi.
Ako na dhambi
Na Waislamu wamekataa Yesu mwana wa nani?
wa Mungu, dhambi
Kwa hivyo wako na nini? Ili watubu warejee, ili dhambi zao zifanyajwe?
zifutwe.
Watu wangapi wanasema mkutano iko sawa? Haleluya!
Amen.
Haya, dakika imeisha.
Haya mwalimu, ndio uangalie amejibu swali ama amehepa kwengine. Haya, Biblia ndio hiyo na Qur'ani. Safi kabisa.
Kizungumkuti.
Huu ndio Ukristo.
Huu ndio unasara Ugalatia.
Ati anashangiliwa. Mariamu anasema mimi na baba yako tulikutafuta sana.
Sasa
Sasa Mariamu na Mungu alimtafuta Yesu.
walikuwa Mariamu alikuwa na Mungu pamoja.
Wewe walikuwa ina maana ya kwamba Mungu ni Bwana wa Mariamu.
Mungu alioa Mariamu.
Unaambia umma ya kwamba Mungu ni Bwana wa Mariamu.
Hivyo ndivyo amekuja kutufundisha.
Mimi nakutega na unaingia.
Kabarabara.
Yaani nakutega na tukulu.
Ati Mungu alioa Mariamu.
Anaambia hata ya kwamba Mungu alioa Mariamu, wakazaa naye mtoto Yesu.
Ati
Mariamu anasema mimi na baba yako tumekutafuta sana. Na ulizo swali, huyo baba nani?
huyu baba Mariamu anataja ni nani?
Haya sasa wacha nikuambie huyo baba alikuwa nani? Mwalimu. Yohana 1:45 mpaka 49.
Yohana 1:40, Yohana 1:45, 1:45, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
Na 5.
Nacho kinasema, Biblia inasema Filipo akamwona Nathanieli
Naam. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia,
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii,
tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti, mwana wa Yusufu, mwana wa Yusufu.
mwana wa nani? Mwana wa nani? Kwa hivyo Yusufu na Mariamu walikuwa wakimtafuta nani?
Na wakimtafuta Yesu, yeye anatuambia ni Mungu.
Wewe Mungu alikuwa wapi? Hebu niangalie. Hata kuambia mbwembe zako na nakushangilia, hata nakushangaa na wenye wanakushangilia.
Ati anahubiri.
Nakushangaa na wenye wanakushangilia.
Huu ndio Galatia.
Leo umesimama hapo unaambia watu ya kwamba mume wa Mariamu alikuwa Mungu. Wewe, hey, mwalimu, hebu nenda kwa 57, 53, 55 mpaka 57.
Nipo kitabu cha
Hiyo Biblia itawaramba.
Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu,
Kuna pale Biblia inawapeleka. Biblia unaingia na unatoka.
Yohana Mtakatifu,
Nini kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55.
Matendo ya Mitume 7:55, Matendo ya Mitume
Yaani Biblia unaingia na unatoka, unaingia na unatoka, unaingia na unatoka.
7:55, Matendo ya Mitume inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Hey! Huyu sasa ni Roho Mtakatifu anaongea. Wacha huyu. Huyu ni Roho Mtakatifu anaongea, eh?
akakaza macho yake
Huyu Roho Mtakatifu akakaza macho yake,
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Nisikize vizuri. Endelea.
Akasema,
Malaika karoho
Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Natazama, naona Mungu time imeisha.
Naona,
Time imeisha.
naam, wapite.
Haya, hayo ndio mambo. Hapa ni cash cash unapatiwa, kama ni kitunguu unapatiwa hapa hapo. Pole pole pole. Kwa hivyo ni dakika 3 nyinyi kuuliza maswali. Karibu. Dakika 3. Wao. Jiandaeni kwa dakika 3 mje mpige hapa swali ya kisawasawa. Naona Mgaka. Mgaka karibu.
Umevaa suit kama yangu. Asante basi, na nafasi hii, nafasi ambayo nitaweza kuuliza swali, na swali ambayo nitaweza kuuliza nataka Waislamu wanijibu. Na swali nitatoa kwa Quran. Quran 19:19. Mada ilikuwa je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na kenye tunatumia hapa ni vitabu. Somo inasemaje? 19:19. Nataka nijenge hoja yangu pale kwa Quran.
Qur'ani 19
Mkuje mkateo kitabu yenu. Somo inasemaje?
inasema hivi.
Ndio.
Kwanza huyu jamaa leo atachapwa viboko kwa msikiti kwa kusema ati Mariamu, ati Mungu, ati mume wa Mungu ni Mariamu.
Atachapwa. Hiyo ni makosa kubwa sana. Unajua yeye ni Mluya kutoka, ni Mkamba kutoka huko Ukambani. Sasa hajui hii dini ya Waarabu. Sasa inasemaje?
Inasema malaika akasema,
Inasemaje? Sasa sikiza Qur'an venye inasema. Malaika akasema, hakika
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
mimi ni mjumbe wa Mola wako, ampe mwana mtakatifu.
Akasema nawezaje kupata mtoto hali sijaingililiwa na mwanaume
Ndiyo. Sasa akasema, nawezaje kupata mtoto hali sijaangaliwa na mwanamume
kwa yeyote, kwa njia yoyote, hali mimi si mwanamke mwenye kuzini?
kwa njia yoyote? Hali mimi sio mwanamke mwenye kuzini. Malizia.
Malaika akasema ni kama hivyo ulivyosema, lakini Mola wako amesema haya ni rahisi kwangu.
Malaika akasema ndiyo, lakini Mola wako amesema. Sasa nauliza swali kwa Waislamu. Swali inakuja hapa na ni kwa Qur'an. Huyu mtoto mwenye alikuwa anapatikana bila mume ni nani?
Yes, kujeni
Mkuje mtuelezee. Nataka story nyingi, hadithi nyingi, na msiongeze maandiko.
alafu muongezee na baba yake ni nani?
Lakini na baba yake ni nani? Hapo ndio iko. Na nimejenga hoja, nafikiri imeweza kusikika vizuri sana. Kwa hivyo wakienda kando mtasikia. Na soma Methali 30 mstari wa 6, 5 na 6. Inasemaje?
Methali 30 inasema, Methali 30, kitabu cha Methali 5:30 inasema hivi, 30 5:30 ama 35 inasema hivi 35 kitabu cha Methali
Mstari wake wa 5 na 6. Inasemaje? Mstari wa 6. 5 6. Haraka kwa sababu ya nafasi. Ndio. Inasemaje? Ndio. 35. Ndio. Usiongeze maneno katika maneno yangu.
inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao wote wamwaminio.
Ndio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yote wamemwamini.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Kwa hivyo Muislamu akikuja kusimama hapa asiongeze neno katika maneno yake.
katika asije akaonekana huyu muongo
Usije ukaonekana na umma wewe ni muo.
muongo.
Kwa hivyo mimi nataka wakuja wajibu hiyo swali. Huyo mtoto ni nani na baba yake ni nani?
Na baba yake ni nani?
Haya, hiyo imeenda asubuhi. Kwa hivyo mwalimu, hapa ni cash cash. Kuja kwa dakika zako 5 uweze kutamba vizuri. Ulishe chuoni.
Naam,
Yes. Huyu kijana nilimwambia mimi ni profesa na anafikiria ni mzaha. Sasa analeta hata mtu mwenye hajielewi.
aelimishwe.
Anauliza swali, huyo mtoto ni nani na baba yake ni nani? Alafu anatoa tisho, usiongeze tena usipunguze. Ndugu yangu, we bado, huyo mtoto ni nani na baba yake ni nani? Mwalimu, si tunaenda tu kwa Biblia yao.
Naam, kwa hiki kitabu chao hiki,
Si Biblia unatoka na unaingia.
kwa imani yao.
Si kutoka unaingia. Mlevi unaingia kwa Biblia tena unatoka.
Kwa sababu Mungu katika Biblia anasema mulewe.
Naam.
Tena ukienda huko anasema msilewe. Hiyo ndio Biblia.
Ehe. Hii ndio Biblia.
Yaani bibi analia, mumulishe analia, umuvashe na umuzalishe.
Ehe.
Ndio Biblia.
Analia. Analia tu.
Mwalimu, Luka 1:26.
Naam. Luka 1:26. Luka 1:26. Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita
Kwa haraka haraka mwalimu. Ilikuwa kwanza ni mwezi wa 6.
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Huyu ni malaika Gabrieli. Gabrieli anatumwa na Mungu kwenda kwa mji ambao mji huu unaitwa Galilaya. Endelea.
jina lake Nazareti.
Jina la huu mji unaitwa Nazareti.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu,
jina lake Yusufu
jina la huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu.
wa habari ya Daudi,
Anatoka katika ukoo wa Daudi.
na jina lake bikira huyu ni Mariamu.
Na jina lake huyu, jina la bikira huyu ni Mariamu.
Akaingia nyumbani mwake akasema,
Akaingia nyumbani mwa Mariamu akasema,
salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
salamu uliyopewa wewe Mariamu, Bwana yu pamoja na wewe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Mariamu aliposikia hayo salamu akafadhaika sana kwa sababu ya salamu hiyo.
akawaza moyoni,
Mariamu akawaza moyoni,
salamu hii ni ya maana gani?
hii salamu ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika anamtuliza, usimuogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, tazama, utachukua mimba
Tazama, tazama, wewe Mariamu utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na utazaa mtoto mwanamume.
jina lake utamuita
Kwamba huyo mtoto jina lake utamuita, huyo mtoto ataitwa Yesu.
Yesu. Huyo atakuwa mkuu,
Huyo mtoto atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana wa aliye juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na ishaisha.
Umesikia?
Mtoto ni Yesu, baba yake Daudi. Si Biblia imesema?
Naam.
Futa hiyo.
Wakuja wasome maandiko,
Kuja pita hapo.
Biblia ya jibu.
Kuja upite hapo.
Akuja asome maandiko.
Apite kwa hiyo Luka.
Naam.
Aje apite kwa hiyo Luka.
Apite kwa maandiko, asiwaambie ati iko inverted.
Hiyo Luka. Asikuje kumbwembe mbwembe, akuje tu apite kwa hiyo.
Mwalimu ati anasema maandiko tunageuza Biblia hivi.
Sasa yeye asigeuze, asome vile na sijaongeza wala sijapunguza.
Asome ikiwa hivi. Naam.
Aliniuliza swali katika Suratul Maryam, akaniuliza swali, huyo mtoto nani na baba yake nani?
Naam. Ashajibiwa na Biblia,
Biblia imesema huyo mtoto ni Yesu na baba yake ni Daudi.
baba yake. Naam.
Nasikia? Na yule Yusufu anatoka katika mbari ya nani?
Anatoka katika bari ya Daudi.
Ya Daudi, ambayo Yusufu ana ukoo na nani?
Na Daudi.
Mwalimu, nipe kitabu cha Matendo ya Mitume
Naam. Matendo ya Mitume ngapi?
7:55 mpaka 57.
7:55 mpaka
55.
7:55 Matendo ya Mitume.
Endelea.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake
Hii ni habari ya Roho Mtakatifu, sio habari ya Kemboi. Hii ni habari ya Roho Mtakatifu.
ya Roho Mtakatifu akitazama mbinguni,
Roho akatazama mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu
Roho akauona utukufu wa mbinguni.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, nimeona mbingu zimefunuka.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwalimu, nasoma vibaya, ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Muda imeisha.
Oh, dakika 3 umejibiwa ama vipi? Kemboi. I somebody say amen.
Ati ndio profesa. Kweli kuna shida hii dunia. Sasa sikilizeni andiko yenye amemalizia, amesoma kwenye kitabu cha Ufunuo, amesema mwana wa Adamu. Yesu anaitwa mwana wa nani? Wa Adamu.
Na akaanza akasema ati Yesu anaitwa mwana wa Daudi.
Wa Daudi.
Ukitumia akili inaingia kwa akili.
Haingii.
Sasa ako na baba wangapi? Sasa kwanza, sasa kwa nini ako na shida kama hiyo? Huyu jamaa ako na shida. Ajui Yesu katika mwili. Yesu alipofanyika katika mwili aliitwa mwana wa Ibrahimu, mwana wa Adamu, mwana wa Yusufu, kwa sababu amefanyika katika mwili.
Mwili.
Lakini Yesu katika roho tuliuliza ni nani? Tena wamekusomea kwenye Qurani 19:19, wakauliza huyu mtoto aliyezaliwa ni nani? Baba yake ni nani? Akasema ni Daudi.
Ni Daudi.
Wewe msikitini unastahili uchapwe viboko wewe. Kwanza amekubali kumbe Yesu ako na baba, lakini anasema ni nani?
Ako na baba. Ni Daudi.
Hiyo ndio shida. Yaani Waislamu hata ndio kuhurumia. Mwalimu wangu akasema ati yeye ni profesa.
Ndio.
Hebu chukua Qurani 62:2. 62 Qurani. Hadi profesa, unjua hata na mimi ni mwanafunzi. Hata afadhali mimi mwanafunzi kuliko profesa wa Waislamu. Soma andiko inasemaje?
62 2.
62:2. Sasa sikiliza, mwanafunzi na profesa, nani mwingine ako na elimu? 62:2 Qurani.
Imefika 62:2.
Ndio.
Kitabu ni cha Qurani.
Ehe.
Inasema wamejifanya viapo,
Ndio. Hapana, 62:2 Qurani.
yeye ndiye aliyeleta mtume
Sasa huyu Mwenyezi Mungu atalileta mtume
katika watu wasiojua kusoma.
ati katika watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Mtume wa Uislamu aliletwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma.
Na huyu jamaa anajua kusoma huyu.
Ajui, anajiita profesa.
Ndiye akasema ati baba Yesu ni nani?
Daudi.
Kumbe hajajua kusoma.
Kusoma.
Hiyo ndio shida. Mwalimu, nipatie Mathayo 22:43.
Ndio.
22:43 kitabu cha Mathayo.
Haya, 22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi 22
Ehe. 43 kitabu cha Mathayo.
nimefika.
Ndio.
Inasema hivi 42 inasema wakuu.
Inasemaje? Ehe. 42:23.
42
22:43 Mathayo.
inasema
Unasemaje?
akawauliza, imekuwaje basi Daudi
Akawauliza. Sasa Yesu anauliza watu wenye wajui Yesu, imekuwaje basi Daudi katika roho?
katika roho kumuita Bwana
Kumbe Daudi anajua Yesu katika roho anaitwaje, lakini katika mwili anaitwa mwana wa nani?
Bwana wa Adamu?
Sasa mkuje mtuambie Yesu katika roho ni mtoto wa nani? Mkuje mtuambie hapa, mwaje kutuzungumzia Yesu katika mwili. Sawa eh? Haya, wamesema dakika imeisha.
Haya, imeisha.
Ni sisi ni wao kuuliza swali.
Haya, tulieni. Imani yangu msikitini, imani yako kanisani. Habari kwa watu wa magazeti, statement polisi, hapa ni maandiko. Mwalimu, uko na dakika 3 ya kuuliza maswali. Karibu.
Yes, mwalimu.
Naam.
Kwanza inatakana ambia hao watu kuna time ya wao kuuliza swali na
Na time yetu ya kujibu.
Sio jambo lolote tu, jibu swali. Jambo lolote jibu swali.
Naam. Hawaelewi.
Tutakuja hapa tuone
Tutawafahamisha tu.
Mwalimu amesema Mtume Muhammad hakujua kufanya nini?
Naam. Mtume Muhammad ati hakujua kusoma.
Hakujua kusoma. 7:14 Yohana.
7:14.
Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 7:14, msikize. 7:14 kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Nacho kinatuambia 7:14 kitabu cha Yohana kinasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Naam.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Kwa hivyo Yesu hakufanya amejua kufanya nini?
Hata Yesu hakusoma.
Ndio hivyo tu ndugu yangu.
Hii ndio Biblia.
Hiyo ndio Biblia. Biblia tunaambia ni kuingia na kutoka.
Wanakwepa maandiko, wanahubiri imani.
Kuingia na kutoka. Mwalimu, ni wakati wetu wa kuuliza swali.
Naam. Naam. Naam, wakati wetu.
Mwalimu, dakika 2.
Naam.
Mwalimu, nipe kitabu cha Matendo ya Mitume.
Shwari. Matendo ya Mitume ngapi?
7:55
7:55 kitabu ni cha Matendo ya Mitume
mpaka 56.
mpaka 56. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu akatazama macho yake mbinguni,
Akatazama macho yake mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
akauona utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu, akasema,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Mkono wa kuume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa swali inakuja, huyo mwana wa Adamu, huyo mwana wa Adamu mwenye alikuwa amesimama mkono wa kuume ni nani?
Naam.
Ni nani huyo mwanadamu? Umejua hawa, sisi sote ni wanadamu, sisi sote ni wanadamu, tuko wanadamu kutokamana na Adamu. Adamu ndio yule mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu aliumba kwanza, ndio sababu tunaitwa wana wa Adamu. Hiyo inatakana ujue. Wewe unakuja unadanganya watu hapa kwa roho. Yesu alikuwa ni mwana wa nani? Kwani tulikuwa tunajadili mwana Yesu ni mwana wa roho ama tulikuwa tunajadili mwana wa Mungu?
Ameshindwa mada.
Yaani ushaishiwa sasa hapo, yani hapo umeishiwa. Wewe umeishiwa.
Amekauka.
Hatukujadili Yesu mwana wa roho, tulikuwa tunajadili Yesu ni mwana wa nani. Sasa mimi nimeuliza tu, huyu mwana wa Adamu ambao yuko mikononi mwa Mungu ni nani? Ni nani? Huyo mwana wa Adamu ni nani? Na baadaye ndio hivyo.
Na muda umekwisha naarifiwa.
Haya, karibu. Huyu mwana wa Adam aliyekaa mkono wa kuume alikuwa ni nani? Haya.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa Bwana amekuja hapa na akauliza swali, si ndio? Je, huyu mwana